Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alwahidul ahad alfardi samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata nafasi ya kuongea na nyinyi na nyinyi mkapata kunisikiliza mimi ndugu yenu. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa faraja ya kuweza kutulia kuzungumza na nyinyi kwa machache. Nadhani wengi sura hii mtakuwa mnaifahamu na wengine mtakuwa hamuifahamu. Ni moja katika watu ambao wamenawirishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kupata nuru hii ya Uislamu. Kwa jina naitwa Sheikh Issa John Luvanda, ni moja katika wakongwe katika masala ya dawa. Lakini pia unavyoona jina la Issa John Luvanda usishangae kwamba kwa nini kuna John ndani yake. Nasema nimshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah. Pia na wewe ndugu Muislamu unayenisikiliza, wallahi naomba uniombee dua nisije nikarudi nyuma nilikotoka. Maana mimi nimezaliwa katika Ukristo, nimelelewa katika Ukristo, nimesoma elimu zangu katika Ukristo mpaka nimefikia daraja ya kuwa mchungaji wa makanisa ya Lutheran miaka hiyo. Lakini kwa uwezo wake Allah na juhudi mnazozifanya Waislamu ndizo zilizonipelekea nikakusikilizeni na nikajua ubora na faida ya kuwa Muislamu. Wallahi nilipambana kwenye harakati mbalimbali nikijaribu kutetea misingi ya kanisa ili ionekane imesimama. Nilifeli kwa hoja mpaka pale mimi mwenyewe nilipojiridhisha nafsi yangu kwamba sasa nimekubali, nimeshindwa kuhakikisha kwamba kubakia katika Ukristo, nikatoka nikaingia katika Uislamu. Ni siku ambayo nilifarijika sana, nikaona maneno ya Mungu yamesimama ndani ya Qur'ani pale Mwenyezi Mungu anaposema katika sura ya 5 aya 54, ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillati 'ala almu'minin a'izzati 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna la'imatan la'im dhalika fadhlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Nikikosea Qur'ani mniwe radhi, lakini lengo Mungu anasema enyi mlioamini, yani nyinyi ndugu zangu Waislamu niliyokukuteni katika Uislamu, kwamba mkilitadi mkauacha Uislamu mkatafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani kwamba atawatoa watu wengine wasiokuwa Waislamu awatie ndani ya Uislamu. Hao watampenda Mwenyezi Mungu na Mungu atawapenda, na wao watakuwa ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzi wao, na watakuwa na mioyo thabiti imara ya kupambana na kuutangaza Uislamu katika dunia hii. Hii neema nimeikuta katika Qur'ani, na mimi nikajua aya hii inanihusu mimi, nitoke upande wa pili ili niweze kuja kupigania Uislamu. Na alhamdulillah tumepata faida nyingi za Uislamu na tunautangaza Uislamu, maana Mungu ndiye anatuambia siru fiha layaliyan wa ayaman aminin, tembeeni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa amani ndani yake, tena mkiwa na amani na furaha. Nimepata faraja kubwa ya kuwa Muislamu na ninivunia mimi kuwa Muislamu, alhamdulillah. Pia na wewe ndugu yangu usiyekuwa Muislamu, na kukaribisha kwangu uingie katika Uislamu uweze kuiona faraja iliyomo katika Uislamu na neema iliyomo katika Uislamu. Wallahi Uislamu ni mzuri na kumpenda bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Uislamu ni dini iliyokamilika, haina shaka. Yani hapa niko furu, sina tatizo wala sina wasiwasi wa kusema nihangaike kwa ajili ya kutafuta dini. Mimi asili yangu ni mtu wa kutoka mkoa wa Iringa, zamani wilaya ya Makete, manake mimi ni Mkinga, na ukiona Wakinga wameingia katika Uislamu basi ujue kwamba kiyama karibu kinasimama. Maana hawa ndugu zangu mimi wallahi ni mtihani. Unaweza ukafanya kazi miaka 2 kwao ukapata baada ya miaka Mitatu mtu mmoja akaingia katika Uislamu bila kuwazungumza au kuijua lugha yao, hawawezi kuamini wala kukubali kwamba hiyo ni dini ni ya kweli. Mimi husimama na kuambia kul huwa Allahu ahadu otsovotu nguluve mpamato Allahu samadu onguluve vivakunyilila lam yalidi wala yulad onguluve naholili wala naholilwi wala yakun lahu kufuwan ahadu wala naholo vihwana na vata mpamato. Hiki ni Kikinga. Ukifanya dawa kwa lugha ya Kikinga ndio Mkinga anakuelewa vizuri zaidi na anajua huyu ni ndugu yake na maneno haya anayeyasema ni kweli. Na kukaribisheni katika Uislamu na pia na kukaribisheni katika vipindi vingine vinavyoendelea inshallah. Karibuni katika Uislamu, muungane na mimi ndugu yangu, na nyinyi mlioko katika Uislamu ushikeni Uislamu kwa magego, muhakikishe mnapambana nao na unakuwa sawasawa ule Uislamu, ili mtutie moyo sisi wageni kwamba kweli hii ni dini ya Mungu. Tuache kufanya mambo ya ovyo, tufanye yale aliyoamrisha Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena katika vipindi vyangu vingine vya MtoroOnlineTV ambavyo vinapatikana katika TV yetu hii, akiwemo ndugu yangu Alhaji Swaimu Gao. Huyu ni mmoja katika watu ambao wametulea sisi katika Uislamu. Asanteni sana.